Vile tulivyo navyo.
Na wakazi wa wadi ya Neboi katika kaunti ya Mandera walijumuika na ulimwengu kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji duniani. Hafla hiyo iliangazia unyonyeshaji kama hatua muhimu katika vita dhidi ya utapiamlo miongoni mwa watoto na msingi wa ustahamilivu wa jamii. Akizungumza wakati wa hafla hiyo katika kituo cha afya cha Neboi, waziri wa afya wa kaunti ya Mandera Nadhifa Ahmed alisisitiza jukumu la kunyonyesha katika kupunguza vifo vya watoto na kuboresha afya ya muda mrefu. Alikariri kujitolea kwa serikali ya kaunti ya Mandera kuweka mazingira bora kwa kina mama wanaonyonyesha.
I want to urge and I want to encourage them to exclusively breastfeed their babies for the betterment of their health. From the report, I think we are getting only 61% of infants are exclusively breastfeed, and we are below the target of 71% if I'm not wrong. And also I want to encourage our mothers, our sisters here, to visit the facilities across the sub-counties, the facilities that are near you. They will provide you with the supplements that will provide the babies with enough milk.
Watu wafanye breastfeeding watoto 2 years mpaka 2 years ifike. Hiyo ndio kinga ya kwanza ya mwili inaanzia. Kinga ya kwanza ya mwili tunajua inaanzia katika breastfeeding.
CHPs, who are also instrumental in creating awareness about nutrition. These CHPs also go down to the household level to ensure that the messages are right there at where they are needed. The CHPs also help us in the referral of cases that require medical attention.
Gavana wa kaunti ya